Habari za uzima.
Tunamshukuru Mungu.
Mbele yenu huyu ni Justina. Hakika ni mzaliwa wa madhabahu ya washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo. Tumekuwa naye sasa yapata miezi mingapi?
Miezi 6.
Miezi 6. Kumbe siku zimeenda.
Ilikuwa mwezi wa 12.
Miezi 6 sasa. Tunamshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu huyu mama na ni dada. Tunamshukuru Mungu kwa sababu toka amekuja kuamini kuwa Bwana na Mwokozi katika madhabahu ya washindi, tumeweza kuona ana furaha kama unavyoweza kumuona, isipokuwa hapa kachai hajanywa, ndio maana ana huzuni huzuni kidogo.
Sijali, mimi chai nimekunywa.
Aha, sasa unaendeleaje katika Mungu?
Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu.
Yes.
Tunajivunia kuwa na Mungu,
Amina kabisa.
maana maisha tuliyokuwa nayo huko nyuma na maisha ya sasa ni tofauti.
Ni tofauti. Na ni kweli wewe.
Basi tuendelee kumtumainia Bwana.
Anachokiongea ni halisi. Ni kweli mtu angetukuta kuanzia mwaka 2014 na leo ni vitu viwili tofauti. Mungu alipotutoa ni katika ajabu. Hata huyu naye Mungu alipomtoa angemkuta kule kwenye mazinga manani kule visiwani. Nadhani Justina anajulikana huko. Lakini Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwa hili, tuna furaha. Tunawakaribisha watu wote mlioko mbali mnaotufuatilia. Unaweza ukawaambiaje hao wanaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii?
Kikubwa ni kuomba kuungana nasi
Yes.
na kuwa mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu
Yes.
na kumtumainia yeye.
Kabisa.
Yeye ndiye kila kitu ndani ya maisha yetu.
Amina.
Kwa kweli tunajivunia kuwa na Mungu.
Kwa kweli hata mimi naona
Kwa Mungu ni raha jamani.
kabisa.
Tumtumainie Mungu kwa wakati wote.
Amina.
Tuombe bila kukoma.
Amen.
Barikiwe na Bwana.
Unaweza ukamuona anang'aa hivi, hajapitisha kitu chochote, wala hajaweka poda, wala hii ni natural yake. Lakini angekuwa tumemwandaa hapa mpaka akajipigilia, ungesema nini? Lakini hii ni natural, unaweza ukaona kwa Mungu ni raha. Huyu ni mtu ambaye hajapitisha vitu, hajajipodoa. Hebu angalia. Mungu awabariki. Kwa Yesu ndivyo ukimkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi inakuwa hivi. Mungu awabariki. Amen.
Amina, amina.
Amina.